Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni wakati wako kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. PCK amekuja na kumvaa Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Tunafahamu sasa hivi imekuwa ni stori kubwa sana Paula pamoja na mama yake Kajala, lakini wengi wakitoa maoni yao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Paula ameanza kujihusisha na masuala ya kimapenzi akiwa na umri mdogo sana. Paula ametoka na Rayvanny, lakini pia Paula akahusishwa kutoka kimapenzi na Harmonize ambaye tayari alikuwa anatembea na mama yake. Na jambo lingine ambalo limetokea nadhani ni juzi hapa, Mange pia amevujisha jambo lingine kwamba Paula pia ameshatoka kimapenzi na Diamond. Kipindi ambacho Paula alikuwa anafungua duka lake la nguo baada ya kutoka Uturuki, alikuwa amekwenda kuomba sapoti Wasafi wasaidie kumpromotia duka lake. Kipindi hicho hicho ndicho kipindi ambacho Kajala kitoka na kwenda kulala kwa Harmonize. Diamond alikuwa amehamia nyumbani kwa Kajala, alikuwa anakwenda pale kulala na Paula. Ni story ambayo nilikusogezea hapa, lakini pia Mange aliweza kuishare kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo ukiangalia maisha ambayo ameyaishi Paula, lakini pia maisha ambayo anayaishi mama yake, wengi wakisema ya kwamba anaishi kwa kudanga mjini. Ndicho kitu ambacho wengi wanaamini ya kwamba mama anamfundisha mtoto. Sasa hivi tunaona Paula yupo na Marioo na amesema Marioo ndiye mwanaume wa mwisho kwake na hakutakuja kutokea mwanaume mwingine zaidi ya Marioo. PCK tulimfahamu zaidi kupitia Wema Sepetu, walikuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu, na kama unakumbuka kipindi hicho wakiwa kwenye huba zito sana, kuna picha zilivuja wakiwa faragha PCK na Wema Sepetu, picha hizi hapa ambazo naziona, na tukashuhudia Wema Sepetu akichukuliwa hatua, lakini PCK kwa kipindi hicho alikuwa yupo Burundi kama sijakosea. Kwa hiyo kile kirungu cha kuchukuliwa hatua kikawa kimemkosa, lakini baada ya kuondoka Bongo, Wema Sepetu akawa analalamika kwamba PCK ni tapeli, kamuibia na vitu vingine vingi sana, na imekuwa ni story kubwa sana ambayo hata ndani ya mwaka huu pia mwezi wa kwanza kwanza walitupiana maneno kati ya Wema pamoja na PCK. Kwa hiyo bado ni watu ambao mambo hayajakaa poa. Sasa PCK kama nilivyokuambia kahamia kwa Kajala, na kitu ambacho amekifanya ameposti picha ya Kajala kupitia akaunti yake ya Instagram na kumtukana vikali, lakini pia kumuona kama ni mpumbavu na anamfundisha mtoto wake tabia za hovyo. PCK ameandika hapa kwamba "Since yesterday nafuatilia maneno uliokuwa unaongea tokea siku ile ulipozindua reality TV show yako na binti yako. Nimegundua wewe upo kwenye lile kundi la wanawake wapumbavu na wajinga." Anasema hapa tangu jana alikuwa anafuatilia mambo ambayo Kajala kayazungumza kwenye kipindi cha Behind the Glam akiwa yeye na binti yake. Tumeona episode ya kwanza imetoka na Kajala alikuwa anamuomba msamaha mtoto wake, na kikubwa anajutia kwamba alikuwa anajali zaidi mapenzi na kutokumjali mtoto wake, lakini pia hakusikiliza ushauri ambao mtoto wake alikuwa anampatia. Kipindi ambacho alikuwa ameachana na Harmonize kwa mara ya kwanza, Paula alimshauri mama kwamba usirudi tena kwa Harmonize kwa mara ya pili, lakini hakumsikia kwa kuwa anajali sana mapenzi na huba la Harmonize lilikuwa limemnogea, akarudi tena. Kwa hiyo episode ya kwanza anajutia. Kwa hiyo PCK anasema alikuwa anaangalia kitu ambacho amekizungumza kwenye reality TV show pamoja na binti yake, amegundua kuwa Kajala yupo kwenye kundi la wanawake wapumbavu na wajinga. Ameandika hapa, "Kweli wanawake ni mama zetu, lakini wapo vijinga vya kike kama Kajala vinavyofanya wanawake waendelee kudharaulika. Sawa, kudanga ndo ajira yako, ila sio kuitia aibu kwa jamii kwa maneno uliyoongea. Mimi najiuliza tu, vipi Paula naye akizaa mtoto wake wa kike atamrithisha tabia ulizombatiza wewe? Aisee, umejuaje kuwaaibisha wanawake walahi." Huyo alikuwa ni PCK. Nimepitia hapa comment baadhi ya watu ambao wameacha maoni yao hapa. Huyu wa kwanza anasema, Kwa mara ya kwanza umeongea pointi, maana na wewe ni lijinga limoja, ila leo pumbavu umeweka pembeni. Mshenzi wewe, umeongea pointi, mbwa mkubwa wewe. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema wameshindwa hata kumrekebisha Paula, yaani anaongea kama anachamba hivi. Zamaradi kweli ameshindwa kuchambua. Mama kampelekea chakula mwanaye chumbani, mtoto anaanza kukichambua chakula baada ya kupokea kwa heshima na kusema asante. Huyu mwingine hapa anasema makofi matatu kwa PCK. Aise, umenena blaza, Kajala atazeeka vibaya huyu, namuonea huruma binti yake, yani mpaka hapo kashamuharibia mtoto. Wanaume waliomwacha Kajala watakuwa na siri nzito sana juu ya tabia zake. Si shaka alikuwa na danga hata akiwa kwenye ndoa. Tabia zake zinazidi kuifanya jamii imwelewe Majani kwa ukaribu mno. Aisee, wanaume ukiona mwanamke akili zipo matakoni, nyang'anya mtoto mapema ujilelee. Majani angemchukua Paula mapema, haya yasinge kuwepo. Huyu mwingine hapa anasema ameshamharibu mtoto na there is no reverse gear, wapelekwe Shakahola. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwa kweli umeongea pointi mjomba, na pia mjomba ni mama, ila huyu raia anazidi ese. Ni timu ambayo watapotea mbele ya jamii chap kwa ajili ya upumbavu wao. Huyu mwingine hapa anasema da, ila man umezidi, embu na wewe mwache mtu aishi maisha yake. Huyu mwingine hapa anasema mchane mchane, mimi mwenyewe sijawahi msapoti jamani, malezi kwa mwanae ni aibu. Huyu mwingine hapa anasema this is very true kabisa kakaangu, bora na wewe umeliona, kwa vile ni mtu mwenye wadhifa na maarufu kama wewe, huenda akaliona hilo. Yaani pale hamna cha mtoto, ni mtu mzima tu, mdangaji kama wadangaji wengine, na ndiyo maisha ambayo amelelewa nayo. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ndugu zangu, naona kama hamjamuelewa huyu Kajala. Inavyoonekana Kajala anaishi maisha ya kumwogopa mtoto wake, anamwogopa, hawezi kumwambia kitu chochote kile, maisha ya bata, mtoto mbele mama nyuma. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba Wafaransa wanasema tout la verite n'est pas bonne à dire. Aise, lugha ngumu sana hiyo, nimejitahidi aise. Anasema ukweli sio lazima usemwe wote. Tanzania mnamuambia ukweli mtupu, ni balaa kabisa. Kwa nini haelewi? Harmonize akawaletea chombo kipya kutoka Rwanda kwetu. Harmonize sasa hivi ni shemeji wetu. Kajala kutoka kwa Hamo amevurugwa. Huyu mwingine hapa anasema kwa kweli nilitaka mtu aongee hilo, upo sahihi kabisa. Nimalizie na hii comment ya mwisho. Huyo hapa anasema ila mbona kama yeye kusema ukweli wa maisha yake halisi umekuuma. Bora yeye yake aliyaweka wazi madhaifu yake, akamwomba msamaha mwanaye kwa kugundua kuwa alimkosea. Amedhihirisha yeye ni mzazi wa tofauti, amemkumbuka Mungu na ametubu, alafu amejitambua tayari na amejiapia kuto kurudia makosa. Sikuwahi kumwelewa Kajala, ila baada ya tukio hilo nimempenda bure na anamuombea kwa Mungu ampe maisha marefu. Hakuna aliyekamilika hii dunia. Wewe PCK ungejua ukubwa wa dhambi ulizonazo na namna zikitambulika zitakavyokudhalilisha, usingemsema mja asiye na hatia anayejitafutia riziki kwa njia aliyochukizwa nayo. Sasa Mungu mbariki Kajala, anafaa kuwa mama yangu. Kwa hiyo comment ni nyingi sana kufuatia hiki ambacho amekiandika PCK, yeye akidai ya kwamba Kajala kwa vile vitu ambavyo amevizungumza kwenye episode ya kwanza, amegundua yeye ni mwanamke ambaye yupo kwenye kundi la wanawake wapumbavu na wajinga. Kwa hiyo hili mimi naliacha kwako, utuachie maoni yako pia kwa hiki ambacho PCK amekizungumza, lakini ni kusiku story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu.